Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la saba. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training. Wakati wanachama wameelekea kule Mbeya, lakini pia wanachama wa Mbeya wanasubiria burudani, tuzungumzie mchezo wenyewe, mchezo ambao kuna mastaa ambao walikosekana kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na michuano ya kimataifa.
Kabisa.
Sasa amerejea, tumemwona Stephane Aziz Ki na tayari ameingia kambini, ameanza kujifua, kufanya mazoezi kwa ajili ya kuwavaa Tanzania Prisons. Dar es Salaam Young Africans imekuwa ikipata matokeo ya goal difference moja nadhani. Mchezo wao wa kwanza baada ya AFCON, baada ya kurudi kutoka michuano ya AFCON, Yanga walipata sare ya bila bila.
Kabisa.
Mchezo wa pili walipata bao moja, sio eh?
Kabisa.
Mchezo wa tatu 2-1, goal difference 1-1.
2-1.
Hawana ushindi mnene. Tumeona mashabiki wengine wakiwa washazoea ushindi wa magoli mengi wameanza kupiga kelele, oh, mara kile, mara Gamondi hiki, mara hivi. Huu mchezo kurejea kwa Stephane Aziz Ki, tumepiga story nyingi sana, amekosekana Aziz Ki ambaye anapiga mipira iliyokufa vitu kama hivyo.
Kabisa.
Huu mchezo kurejea kwa Stephane Aziz Ki na baadhi ya mastaa wengine Dar es Salaam Young Africans ambao wanacheza, labda tunaweza kuona mabadiliko au game tofauti na game ambazo tatu ambazo tumezishuhudia hapa nyuma.
Yes, bila shaka Babu Ali, unapokuwa unamzungumzia Stephane Aziz Ki ni key player wa Young Africans, yaani mchezaji ambaye mwenye ufunguo mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans kwa namna ambavyo anacheza, kwa namna ambavyo anakuwa na impact kubwa sana kwenye kikosi. Tumeweza kuzungumza kwenye kipindi cha nyuma namna gani ambavyo Young Africans wanashindwa kuweza kutumia mipira iliyokufa, kuweza kutumia kona kwa sababu yule dead ball taker wao hakuwepo kwenye kikosi. Mfano mzuri Babu Ali, tunashuhudia Simba imeweza kupata alama moja dhidi ya Azam kwa kutumia nani? Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ni mchezo wake wa pili mfululizo ambaye anapiga mipira iliyokufa na inazalisha ushindi ndani ya Simba Sports Club. Tumeona katika mchezo dhidi ya Tabora aliweza kupiga faulo, Jobe akaweza kuweka kambani. Unaona namna ambavyo matumizi sahihi ya mipira iliyokufa. Tumeshuhudia na Azam Chama ameweza kupiga faulo ikaenda moja kwa moja kambani. Kwa hiyo naangalia kwamba sometime plan A ikiweza kufeli kwenye game lazima utumie plan B, na plan B inategemea na individual experience, individual talent of the player. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kwamba mchezaji binafsi uwezo wake ndio wa kuweza kuinufaisha timu endapo pale timu imeshindwa kuweza falsafa kuweza kufanya kazi, na ndio maana kwenye nyakati kama hizi ngumu huwa wachezaji wakubwa wenye daraja kubwa waga ndio wanaokoa kikosi. Kwa hiyo kwa Young Africans tumeona katika michezo ya hivi karibuni kwamba timu kama timu ilikuwa ina struggle kuweza kupambana na kuweza kupata matokeo, lakini inaonekana kama walizidiwa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ilikuwa inamhitaji mchezaji ambaye ana kitu cha binafsi ambacho kitamwezesha kuweza kuamua game, na ndo kama ambavyo tumeona kwa upande wa Mudathir Yahya, ni mchezaji ambaye mara nyingi zaidi anakuwa na bahati kwenye moment ambazo anajiposition magoli huwa yanamfuata, na ndio maana tumeona nyakati nyingi zaidi katika mechi za hivi karibuni anapa Young Africans alama tatu. Kwa hiyo unaangalia ni individual player, yani mchezaji yeye mwenyewe anakuwa ana aina hiyo ya kuweza kufunga mabao kama hayo. Kwa hiyo so far kwa Stephane Aziz Ki ndio Fundi wa kuweza kupiga mpira uliokufa ndani ya Young Africans, hata kwenye timu yake ya taifa Burkina Faso tumemshuhudia katika michuano ya AFCON, yeye mara nyingi ndio alikuwa anapiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo unaangalia ni mchezaji ambaye anaaminika kwa taifa, anaaminika ngazi ya klabu kwa namna gani ambavyo atakwenda kuperform. Kwa hiyo so far natarajia kwamba mchezo utakwenda kubadilika kama atakuwa yuko fit, kwa sababu alipewa mapumziko, amerudi siku za hivi karibuni. Kama atakuwa yuko fit, Gamondi atakwenda kumpatia nafasi, basi huenda mchezo ukabadilika kwa sababu tayari confidence ya safu ya ushambuliaji ya Young Africans itakuwa imetimia kama ambavyo walianza msimu. Na katika mechi zote ambazo Young Africans imeshinda mabao mengi zaidi, huu utatu mtakatifu umetumika kiasi kikubwa zaidi kuweza kuchangia hao mabao, yani Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Pacome. Kwa hiyo so far tutarajie kuona kama atarejea, basi hata mbinu za mwalimu, game approach zitakuwa zitabadilika kulingana na profile ya wachezaji hao ambao hawakuwepo na CV zao, sasa wamerejea kama Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki ambao ndio mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa wanatolea macho zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunafahamu Yanga kwenye makaratasi lazima atakuwa amepewa nafasi kubwa.
Kabisa.
Hata leo unapoenda kwa wale watu wangu wa kubashiri, wana mikeka, wanatengeneza nita mikeka wenyewe. Itakuwa Yanga tu anapewa nafasi kubwa ya ushindi. Tumwangalie huyu Tanzania Prisons. Yeye anatakiwa kufanya nini ili kumdhibiti Yanga kutokana na aina yake ya uchezaji ambao tumeuona? Yanga kweli huwa anataka ushindi. Hata kama umedraw naye au uko naye sare kwa muda wowote, game inaendelea, unamuona kabisa wachezaji wake hawachoki, wanataka ushindi. Nini ambacho kakifanye Tanzania Prisons ili kuweza kumdhibiti Yanga?
Sasa Babu Ali, cha kwanza kabisa tuweze kuwajuza watazamaji wetu takwimu pamoja na rekodi mbalimbali za Yanga pamoja na Tanzania Prisons. Kwenye michezo mitano ya mwisho kucheza, Young Africans anaonekana kwamba ni kinara, anaonekana kwamba ni mbabe katika michezo yote. Ameweza kufanikiwa kushinda michezo mitatu, akaweza kutoa sare michezo miwili. Tanzania Prisons haikuweza kushinda mchezo wote katika michezo mitano ya mwisho. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba Young Africans anamtawala zaidi Tanzania Prisons katika michezo ya hivi karibuni. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 6 2023, Young Africans iliweza kufanikiwa kushinda mabao 2-0 katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Bao la kwanza alifunga Fiston Kalala Mayele dakika ya 33. Bao la pili liliwekwa wavuni na mlinzi ambaye hivi sasa yupo Azam Football Club. Bila shaka nani Babu Ali? Yaani Kibangala Litombo dakika za nyongeza, na pasi ilikuwa ya kichwa kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa bao la kwanza liliwekwa wavuni na Fiston Mayele dakika 33, bao la pili liliwekwa wavuni na Yannick Bangala Litombo dakika za nyongeza. Young Africans ilishinda.
Chuo cha Social Education Center kilichopo Manispaa ya Morogoro, mkabala na kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, jirani na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro, chini ya uongozi mpya, kinatangaza nafasi za masomo katika kozi zifuatazo: Secretarial course, Record Management, kozi ya ushonaji, kozi ya ICT, kozi ya Business Study, kozi ya umeme wa majumbani. Pia chuo kinatoa kozi fupifupi, Computer Application and Maintenance, kozi ya upambaji na utengenezaji batiki. Sifa ni kwa wale wote waliomaliza kuanzia darasa la 7. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu. Pia masomo ya form 5 na sekondari yapo. Tuna walimu mahiri na vifaa vya kisasa kufundishia. Tuna hosteli kubwa na za kisasa kwa wanaotoka mbali. Chuo kina huduma mbalimbali kama kumbi za semina, kumbi za harusi na sherehe mbalimbali, na kumbi zetu zina full AC. Kwa mawasiliano piga simu namba 0675672604 au 0748399961. Social Education Center for Vocational Training.